Mimi na mkuu wa wilaya pamoja na katibu tawala wetu wa wilaya ya Kinondoni tumekuja kwa heshima kubwa na kwa ubunifu mkubwa ambao Wise Foundation wameanza kuufanya wa kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usafi endelevu mahali popote, lakini zaidi kwenye hii fukwe ya Ununio. Hebu tuwapigie makofi mengi sana. Lakini mimi kwangu kama serikali sishukuru tu labda kusema eneo hili limekuwa safi, lakini kwamba moja ya mkakati tulionao sisi wananchi na viongozi wa wilaya ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam, kwanza ni kuhakiki fukwe zote na kuangalia tija yake. Kwa mantiki hiyo ni kwamba Wise Foundation mmekwishaanza zoezi hili ambalo kwangu mimi nawashukuru sana na asanteni sana. Lakini katika kuhakiki tunafanyaje? Jambo la kwanza ni kwamba tuna fukwe kutoka Pemba Mnazi kule ambako ni wilaya ya Kigamboni, lakini tunakwenda mpaka karibu na wilaya ya Bagamoyo. Fukwe hizi nyingi imekuwa ni malango makubwa ya magendo mengi yanayotoka upande wa pili. Hapa tunapakana na Zanzibar, tunapakana na Komoro, amini na Komoro na sehemu zingine, visiwa vya Anjuani na mahali pengine. Kwa hiyo imekuwa sasa malango makubwa ya ukwepaji wa kodi ambazo Tanzania ingeweza kuzitumia ili kuleta miradi mikubwa yenye tija. Sasa kama kutakuwa kuna usafi wa mara kwa mara kwenye fukwe hizi, maana yake itakuwa sasa ni njia moja ya kuintimidate wale wote ambao wamezoea hili kuwa kama lango ili waweze kufanya shughuli zao. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba fukwe nyingi imekuwa ni vichaka na makimbilio makubwa ya kihalifu. Na kwa mantiki hiyo Wise Foundation kwa kufanya usafi katika fukwe hii ya Ununio pamoja na wengine wote ambao wangefanya usafi mahali pengine, wameisaidia sana serikali kwamba kumbe Ununio au fukwe ya Ununio tayari inapitika pitika na watu. Na kwa mantiki hiyo yule yoyote ambaye ana nia mbaya ya kuifanya fukwe hii kama kimbilio la kihalifu hawezi kufanya mambo hayo. Lakini jambo la tatu ni kwamba leo takataka mtu anaizoa kwa kujilazimisha. Sasa mmoja mpango mkakati tulionao sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na hasa uongozi ni kwamba lazima tufike mahali ambapo takataka itakuwa fedha, kwa maana kwamba tuna change waste kwenda kuwa pesa. Kivipi? Ni kwamba ifike wakati ambapo mwananchi anakwenda kuitafuta takataka akijua kwamba mahali nitakapopeleka nitalipwa pesa na kwenda kujikimu katika maisha yetu. Nimeona pia wenzetu wa TBC pamoja na wengine wote, Wasafi, ETV, ITV pamoja na TV zote, nimeona kampeni yenu pia kubwa sana kuhusiana na masuala haya ya usafi. Lakini Wise Foundation wanakuja na kitu kinachoitwa sustainable, kwa maana kwamba ni jambo ambalo linapaswa kuwa endelevu na lenye tija, kwa maana smart kwa ujumla, kulingana na hiki kinachoitwa mabadiliko ya tabia nchi. Katika mabadiliko ya tabia nchi kuna vitu vingi, lazima tuwe na smart agriculture, lazima tuwe na vitu vingine vingi, na kwa mantikio lazima pia tuhamasishe usafi endelevu ambao utakuwa na tija kubwa katika hizi fukwe. Lakini jambo la nne ni kwamba kama alivyozungumza mkuu wetu wa wilaya, mataifa mengi hasa mataifa yaliyoendelea, takataka imekuwa ni kitu muhimu sana ambacho nchi imewekeza. Na sisi kwetu, Mheshimiwa Rais wetu amekushatuambia kwamba kwa miaka mingi mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na dampo linaitwa Pugu Kinyamwezi. Lakini pale tunachokifanya tunakwenda kurundika takataka, na wakati huo huo hatujui namna kuzichakata. Sasa hata kama tungelikuwa tuna ekari 1000, maana yake ipo siku zitajaa kwa sababu tunarundika takataka. Sasa swala ambalo pia Mheshimiwa Rais amekuwa akiliuliza, mtazirundika mpaka lini? Na kwa mantikio tumeanza mazungumzo na wenzetu kuhakikisha kwamba tunaweka mitambo mikubwa ya kuweza kuchakata taka ili tuweze kupata mbolea, tuweze kupata energy na vitu vingine kama gesi. Na kwa mantikio tukishafikia hatua hiyo, maana yake ni kwamba takataka zetu sasa zitajibadilisha zenyewe kutoka kuitwa takataka na baadaye kuitwa fedha. Na hapo ndipo utakuwa umekwisha fanya hiyo conversion vizuri, ili angalau takataka sasa iwe ajira kama ambavyo Wise Foundation mmekuwa mkiadvocate hapa. Na kwa mantikio sasa, kwa maneno haya nitoe sasa rai kwa serikali ya mtaa wa hapa tulipo na mahali pengine pote kwamba lengo la kufanya usafi hapa katika fukwe ya Ununio ni kuhakikisha kwamba fukwe hii inakuwa ni endelevu, lakini inakuwa na tija kwa wananchi wanaozunguka hapa na watu wengine. Wanawake wengi wamekuwa wakikosa maeneo ya kufanyia biashara. Leo hii hapa kuna samaki wanatoka katika bahari, hatujui ni mahali gani wanaweza samaki hao wakaandaliwa vizuri na ikawa chakula chenye usafi. Sasa wenzetu wa Wise Foundation Pamoja na kuhamasisha usafi huu wa kawaida, wanahamasisha pia masuala ya kibiashara yaweze pia kufanyika kwenye eneo hili, ili angalau huo uendelevu sasa upatikane katika masuala ya kibiashara, lakini vile vile tupate huduma ambazo zitakuwa ni bora na zitakuwa ni safi. Leo hii ukiangalia katika fuko hizi nyingi, ukienda hata Uganda, hapa Uganda tu wala sio mbali, mzee wetu Museveni amezilinda sana hizi fukwe, kama ambavyo pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akisisitiza kuhusiana na ulinzi mkubwa wa hizi fukwe. Na kwa mantiki hiyo, fukwe hizi inabidi sasa ziwe ni ajira kwa watu wote, lakini vile vile ziwe ni kivutio kikubwa cha kitalii. Fukwe hii ni fukwe bora, ni fukwe nzuri, lakini fukwe ambayo ikitunzwa kama ambavyo WISE Foundation mmekwishaanza, manake ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Kinondoni na manispaa ya Kinondoni kwa ujumla itapata mapato, na kupitia mapato ndio tunaweza sasa kufanya miradi mingine mingi ya ujenzi wa barabara, ya uingizaji wa umeme na kutengeneza recreations zingine ambazo zitakuwa ni bora na zitakuwa ni nzuri zaidi. Na kwa mantikio, ndugu zangu, sasa tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini zaidi tuendelee kumuunga mkono kwa kufanya usafi mahali pote. Mwanadamu kwa asili ni mzalisha taka, na kama ni mzalisha taka lazima pia ujue takataka yako itachakatwa vipi na itakwenda wapi. Lakini nitoe rai pia kwa vyombo vya habari vyote kwamba huu ni wakati wa kujifunga kitambaa na kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu wote kutochafua mazingira na kuyatunza mazingira kwa hali ya uendelevu. Wapo watu ambao ni wawekezaji wetu waliotoa ajira kubwa kwa Watanzania, na wao nitoe rai kwamba tuendelee kushirikiana na NEMC ili tufanye uwekezaji ambao utakuwa ni endelevu kwa maslahi mapana na ambao utakuwa ni rafiki kwa mazingira yetu. Bila kufanya hivyo, manake kila siku tutakuwa tunaokota machupa tani na tani na ambazo zitakuwa ni hatari kwa maisha ya kawaida ya kwetu. Na mwisho katika yote, wenzetu pia NEMC wameendelea na kinachoitwa noise pollution, pollution ya kimakelele. Sasa hili nalo nitoe rai kwamba tusiishie kwenye noise pollution, twende zaidi mpaka kwenye pollution zingine ambazo zinasababisha uzalishaji wa takataka, uzalishaji wa chupa hizi ambazo wanasema kuoza kwake inachukua karibu miaka 500. Sasa tukishahama kwenye teknolojia hiyo, maana yake tutakuwa tumekwisha hamasisha Tanzania kuiweka katika hali nzuri na hali ya usalama zaidi.